Haya, pia anasema kitu gani kilisababisha dola ya Ottoman kuangushwa?
Hili swali ni la historia ndefu.
Naam.
Sidhani kama kwa muda mfupi huu tunaweza tukalieleza, lakini kwa usia juu juu ni kwamba Ottoman Empire ilianzishwa na Usman. Usman huyu alikuwa ni ukoo fulani wa Kituruki, na ilikuja kuangushwa baada ya wafalme wake kuacha mambo ya dini na kuingia dunia, na wakawa mambo ya uchamungu yale wameyaacha kabisa. Ikawa mfalme anaishi Istanbul, ana mahawara zaidi ya 200 katika kasri lake, na alafu anasema yeye ni mfalme. Wakati vita vya Byzantine Empire na Roman Empire walikuwa wameungana. Byzantine Empire wanatoka upande wa magharibi mwa Ottoman, na Roman Empire ndio wanatoka magharibi, ambao ni waliokuwa wanaongozwa na Warumi, hawa ni Wakristo pia. Byzantine Empire walikuwa wanaongozwa na Wagiriki na upande wa mashariki mwa Roman Empire. Kwa hiyo nchi zile za upande wa mashariki zikawa zinapigana vita, na vita vile vikawa vinakwenda kuiangusha hiyo tawala mbalimbali za Kiislamu. Tawala kubwa iliyobaki ilikuwa ni Roman Empire, ni Ottoman Empire. Wakati watu wanafika karibu na miji ile, mfalme anaambiwa kwamba bwana, wale watu wanakuja kuvamia. Alichosema ni kwamba hii dola ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu ndio anailinda. Wakati zamani hii dola ilikuwa na watu wanajeshi akina Hizr Reyes ambao wanatajwa kwamba walikuwa ni masailors wa hali ya juu, walikuwa wanapiga vita, waliteka nchi mpaka Ujerumani huko Poland, zote zilikuwa chini yao. Lakini hizo nchi zilipoungana na kuanza kupigana, mfalme anastarehe tu. Ndipo walipofika nchi ya Cyprus, mfalme mkuu wa majeshi Kemal Ataturk akaupindua ufalme, akaamua sasa kupigana yeye na jeshi lake, akaokoa Uturuki isitekwe na sehemu fulani ya Ugiriki. Ndio maana katika nchi ya
Ya Uturuki.
Cyprus kuna kipande cha Ugiriki na kuna kipande cha Waturuki.
Cha Uturuki. Naam.
Na ukisikia wa Cyprus wenye asili ya Uturuki na wa Cyprus wenye asili ya Ugiriki, maana yake hicho kipande cha katikati hapo, kama ilivyofanywa Ujerumani, na hapo ndio ilifanywa hivyo, ndio ikaishia hapo, na dola ile ufalme ukafa, na yule bwana akapiga marufuku. Walikuwa wanaandika kwa kutumia lugha za herufi za Kiarabu, akapiga marufuku kofia za tarabushi na mambo ya ufalme na Uislamu akaupiga marufuku, maana huyu alikuwa mkomunist huyu Muhammad Kemal Ataturk. Hiyo ndo kwa ufupi dola ya Ottoman ilianguka namna hiyo.
Naam, asante.